Basi Mungu saidia, mimi nilikuwa nalipaga kodi ya mwaka mzima. Hapo nilikokuwa nakaa nilikuwa nimepanga chumba cha shilingi 50,000. Kwa hiyo nilikuwa nimelipa karibia 600,000 nimelipa kodi ya mwaka. Na nilikuwa nimebakiza miezi 3 kodi yangu iishe, 4. Basi sasa nikasema hapa kwa staili hii kodi inakuja kuisha, alafu sina hela. Na mwanaume mwenyewe ndio hivyo, ukimpigia simu hapokei. Nikaenda kwa dada yangu nikamuomba nipeleke vitu vyangu kwake. Sasa mtihani ukarudi, na vihamishaje vile vitu while sina pesa. Nikawa nimeenda kuongea na mwenye nyumba, ni mdada tu, nikawa nimemueleza hali yote ilivyo. Akanambia basi cha kufanya ngoja niongee na dalali, tukipata mtu akishanilipa hiyo hela inabidi nikutolea hapo kiasi cha miezi 4 alafu utaondoka. Nikashukuru kweli, akawa amenipa, lakini akaniambia huu mwezi wa 4 atanipunguzia, hatanipa yote. Akanipa 175,000, lakini baadaye akaja akaniongezea ile hela ikakamilika 200,000. Basi nikawa nimeenda kutafuta gari ya kuchukua vile vitu, maana nilikuwa naishi huku Manzese Friends Corner. Nikawa nimetafuta gari la kunipeleka ya vitu vyangu Mbezi kwa Msuguri. Yule kaka nikamuomba akakubali kunipelekea vile vitu kwa laki na kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo nikawa nimebaki na shilingi na 150,000. Nikawa nimeiweka ile hela kwa ajili ya kuja kujifungulia. Nikavipeleka vile vitu vyangu kwa dadangu. Nimekaa kwa dadangu, dadangu alinipeleka puta, sitasahau. Lakini Mungu ni mwema. Nilikaa hivyo hivyo kwa dhiki, lakini Mungu alinisaidia nikajifungua, though nilijifungua kwa upasuaji. Lakini before sijajifungua